Kwanza bwana, leo tuko na Country Boy Country Wizzy ambaye kwa sasa bwana ndugu yetu anatamba na ngoma lake la All Right, ambapo bwana Country Boy anakuja na vijana wake wanaoitwa Fresh Boys. Yani sasa hivi ndugu yetu Country Boy Country Wizzy ana record label yake ambayo inamiliki vijana ambao wanaitwa Fresh Boys. Sasa leo bwana amestep in kwenye Refresh na ametuchana sababu ya kusaini vijana hao, ingawa yeye bado anahitaji support ya muziki wake.
Mimi ni faraja na inanipa uhai mkubwa, kwa sababu wanapokuongea au wanapokuombea mazuri wengi, maana yake unapata baraka. Kumbuka nimewasaini vijana wadogo, lakini wako wanne, kila mmoja ana baba, mama na watoto na ndugu zake na wajomba na familia. Kwa hiyo baraka ni kubwa. Na hao vijana wote ambao naongelea bro, unajua sisi wa Tanzania tunapenda sana kudharau, tunaamini kwamba huyo naye ameamua tukachukua watu anawasainisha, lakini don't take it easy. Kuna vijana bro wana njaa, wana ndoto kubwa, wamekata tamaa. Kuna familia ziko mitaani na tunajua kila siku wanataka misaada. Kwa hiyo mimi kidogo changu ninavyowapa watoto wadogo sio kwa udogo, ni ukubwa, kwa sababu wana ndoto na napata blessing nyingi. Kwangu mimi I feel good because naona napata baraka nyingi na nawasaidia watu ambao pengine walikuwa wamekata tamaa na pengine wanaweza kawa wakubwa kuliko mimi na wakanipa hela nyingi pengine, au wao wakapata hela nyingi kuliko mimi. So I don't hesitate, sijawahi kuwaza maneno ya watu, lakini what I believe is kuwasaidia watu ni kipawa. Sio kila mtu anaweza kafanya hivyo na kutoa hela yako. Yani mtu anaweza kusema Country hamna hela, nikikufuata sasa hivi nikombe 10,000 utaniambia sina. I'm telling you. Lakini imagine inakuja video na kwambia ulipe milioni 5 na unaitoa. So kwangu mimi ninaamini na nafanya for love na nawategemea watu ambao wanaangalia waweze kusupport. Kwa hiyo naomba tuwasupport hawa madogo, wana njaa, wana kila kitu.
Tutegemee nini? Na uliniambia sikiliza, Ijumaa watu wanaenda,
Yeah, actually wewe ni mwanangu sana, you know we talk a lot. Vijana wanakuja Ijumaa, tunaandaa party kubwa na Wasafi TV, Wasafi Media and everybody will be invited. Tunatoa rasmi Ijumaa, lakini Alhamis tunafanya party yao kwa ajili ya kuwakaribisha kwenye industry. Tunafanya kwa sababu tunaamini, hatufanyi kwa sababu ya kujionyesha au kutafuta likes za Instagram. Tunafanya kwa sababu tunaamini wanaenda kupata baraka, wanaenda kubadilisha maisha yao. So whatever we're doing is not a brag, it's a reality. Walikotokea, kama walikuwa wanakula ugali, inabidi pia wapate access ya kula na wali. Kwa hiyo tunaenda kuwapa ugali na wali kwa at the same time. Yeah.
wanakuja na EP, album au single track.
Wanakuja na EP, EP ya nyimbo 7, lakini pia wanakuja na kwanza inatoka official song, alafu na EP inakuja the next day. Kwa hiyo I'm so happy. Yani siwezi kuongea sana, nataka watu wasikize nyimbo afu mnifuate. You know me. Mimi nimekaa na OMG, nimekaa na wasanii kibao. Nikwambia wanakuja Fresh Boys, maana yake tunakuja kuchange the rap game. Mimi nimefanya changes kibao.
Lakini pia bwana Country Boy amewajibu walimwengu wanaosema eti inabidi amwombe bosi wake wa zamani, yani Harmonize, msaada ili aweze kuwasukuma ama kuwaendesha wasanii wake wa Fresh Boys. La kweli hilo kweli, mzee wangu Country Boy, kwamba wewe hujiwezi mpaka uombe msaada kwa Harmonize?
Haiwezekani kwa sababu actually hatuongei kweli. Hatuongei, lakini it doesn't cost anything kwa sababu ni mwana, tulikuwa na ile bond lakini ishapotea na kila mtu azibidi endelee maisha yake, na siamini kwamba yeye ana umuhimu kwenye engo yangu na hata mimi sina umuhimu kwake, ndio maana nilipotoka hajaumia, anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo hata mimi pia sioni kama ana umuhimu katika hii engo, lakini anaweza akawa na umuhimu kama msanii mwenzangu ambaye anaweza akasupport akafanya nao ngoma. Mimi nategemea pia awape hata chorus Fresh Boys, kwa sababu Fresh Boys wana talent. Kwa hiyo sijioni mimi tena kwake, naona Fresh Boys katika ukubwa wao, na najiona kama mtu ambaye ana nafasi kubwa sana ya kuprove watu wengi sana, especially kwenye record label, sababu wasanii wengi wanaamini kwamba actually mashabiki wanaamini kwamba huyu naye kamka na maakili yake amefungua lebo, anaamini kama record label kuuza maandazi. No, sio maandazi bro. Kusajili kampuni ni hela. Watu wote wanajua record label, Brela, mwanasheria, Kufungua kila kitu ni hela. Kwa hiyo sijapoteza muda wangu, nimewekeza hela. Lakini pia hata kuwa na wasanii ni hela pia, japokuwa ni ndogo. Mimi sina hela kweli, mimi I don't have money, lakini nina hela kumfanya kila mtu akala. Mimi nimekaa na kina Lunya wakiwa 8, kipindi ambacho sina hela na hata sio mkubwa hivi, na niliweza kuamudu wakawa mastaa. Kwa hiyo leo hii mimi ni mkubwa na hela ambayo inaweza kanifanya kwa mudu wao, kwa nini sifanye? So nipo kwa ajili yangu na kwa ajili yao. Siamini mtu yoyote ambaye anaweza kanikatisha tamaa au kumwamini mtu yoyote anaweza kanizuia. I believe kwamba natakiwa nikifanye na push to the limit. Yeah.
Bwana, noma sana.
Believe that.
By the way, tuko kwa J-Mo.
Yeah.
Tuko kwa Mo Technic sasa huyo.
Yeah. I'm so happy. Hii ni show yangu ya kwanza kuja kwa Jmo. Jmo ni kaka yangu ambaye kwa mwaka huu wote ni mentor wangu ambaye nakaa naye muda mrefu sana na spend muda mwingi sana Jmo. Kwa wasanii ambao wanakaa naye muda kwa karibu sana ni mimi hapa. Na ni mtu ambaye tumefanya project kubwa sana, nyingi sana. Album yake inakuja, nipo kwenye album. Ni mtu ambaye nimemuadmire, ni Bisho. Actually nyimbo yake ambayo naipenda ni Bisho. Mimi ni Bisho bro. Yaani mimi ni Bisho. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nikimwangalia kwa muda mrefu sana. I'm happy amepata hii heshima kwa sababu watu wengi sana hawapati heshima bro. Mimi ninachokifanya ni kidogo lakini mitaa inaniheshimu. Ila wengine hawezi kuongea. Kwa hiyo ile love ambayo naipata mtaani, watu kuniamini na kuniambia kwamba tunaomba kuwa karibu na wewe, I feel happy. I'm happy to see him hapo katika hiyo stage. Sio kuperform, ni heshima. Hii show ni heshima. Kwa hiyo I'm happy, naamini na mimi kuna siku nitakuwepo.